Hapo ulikuwa unaongelea collab ya Joh Makini na Davido, eh? Kata kata leta, kata kata leta.
Leta kata kata leta.
Kata kata leta.
Ili point yako ulikuwa unataka kusema kwamba iligoma au iliondoka?
Haikwenda, anasema haikwenda.
Haikwenda. Ile haikwenda, ile ilikataa.
Ilikataa? Haikwenda?
Haikwenda ile.
Kweli? Numbers zinadanganya pia
Numbers kuna namna, numbers za ipi? Za YouTube share.
Unajua
za hiyo ngoma, yani haikwenda, haikufika kule ambako watu wengi walidhani au wewe pia ulidhani.
Mimi kibinafsi of course yeah.
Kwa sababu naona ina miaka 8 afu kwa YouTube ina viewers milioni 1. Ina miaka 8.
Mi nadhani
tukiweka kata leta hapa, afu tukiweka na ile not Don't Bother.
Don't Bother.
Tukiweka ile ya Perfect Combo. Me and you not perfect, ile kama ilienda.
Perfect combo.
Perfect Combo ina miaka 9 na sasa hivi ina viewers milioni 2 YouTube.
Na Chidinma. Hiyo imeenda.
Sasa hapo tusende huko, mtazidi kuiumiza hiyo ngoma kwa sababu tu balance. Tutafute namna yenyewe tuitetee kwa sababu ni ngoma kali.
Kata kata leta.
Kata yani umeona vurugu la Don't Bother lile kwamba mimi kuna wakati Don't Bother ndo inatoka, kuna mwanangu mmoja hivi ilikuwa ni birthday yake, mtoto wa dada yangu. Kwa hiyo ankali ndo nimefika pale nini, si unajua tena ankali hip hop. Basi naingia hivi. Na mwanampo wangu
Tabasamu juu nimezama brother.
ile niliogopa. Don't Bother ilitufanya tukahisi kwamba kumbe Bongo Flava na hip hop ni mziki vina
Same same.
Kwa ile Kataa Leta inaonekana ilifeli kwa sababu labda wimbo mbaya au kwa wao walivyokutana walishindwa kuupush au yani nini ambapo kimefanya wakubwa kazi mmeona chupa halijaenda, yani goma halijaondoka.
Na ile goma mwanangu, mimi nadhani wanangu tena upande wetu, unajua upande wetu kuna namna huwa wenetu huwa wapush tuweni wa kweli wanangu. Kwa sababu tukiendelea kutokuzungumza sisi tutazidi kuwaumiza wenzetu. Umeona hata ile collab ya Bobby Shmurda na Harmonize. Angalia Bobby alivyoipush ile collab, afu muangalie mwanetu wangu alivyokuwa amechill. Unaona kabisa Bobby Shmurda alikuwa kama kaichukulia ile ngoma ni yake. Ukiingia kwenye my Insta story, kwenye Instagram page zake X wapi, jamaa anapambana ngoma iende. Lakini upande wa pili mwanangu anaweza akapiga zake clip lake moja leo akakausha, akaposti posti hapa katikati na kina nani nani, kina usisi unaelewa, kina Posh Queen nini, mara akatokea tena akaposti siku ya tatu. Kwa hiyo kuna namna kwenye team za wasanii wetu, kwenye team haswa kwa maana ya watu wa management, wawe wanajipanga wakati wanaziendea project kubwa.
Oh yeah.
Tusitegemee kwamba project ya Davido na Joh Makini au Davido na Harmonize tutaipushi sawa sawa na wimbo wa Harmonize na Rayvanny.
Okay.
Ashakum si matusi jamani. Maana yangu ni kwamba tayari kuna soko jingine linaenda kuchukuliwa sehemu. So lazima tuwe na mipango mizuri ya kufika eneo ambalo yule mwenzetu pia ana nguvu.
Kwa maana hiyo kwamba Joh Makini ndo alifeli kupush ngoma ambayo alifanya na Davido.
Kabisa. Pale mwamba pale. Pale mwamba pale kidogo ilionyesha yani kwamba kuna namna kwa sababu wewe unaweza ukasema Davido hajapush, lakini ule wimbo si wa Davido.
Ni wa Joh Makini.
Ni wa Joe.
Unahisi hiyo pia inaweza kapelekea record label nyingi kuogopa kuwasign wasanii wa hip hop kutokana na huo, like si tuite ni nini ya kuto kupush kazi zao sana?
No, sasa katika swala la kuwasaini wasanii wa hip hop na kupush kazi zao sana ni vitu tofauti, kwa sababu hapa nazungumzia team, ndio hizo team za msanii. Hata record label ikija lazima na wao wajue namna ya kuweza kupush hizo bidhaa. Lazima na wao wajue namna ya kupush hizo bidhaa, kama ni kuweka bajeti, kama ni kutengeneza watu wa market ambao wanaweza kawa wazuri, watu wa PR wazuri wenye experience ya kupita katika baadhi ya maeneo. Mimi nawaambia ukweli wanangu, yani tusifishane fishane. Tanzania ndo eneo pekee labda tumebakia ambao tuna watu fronti lakini hawana qualification ya kuwa katika baadhi ya maeneo.
Okay.
Kwa mfano, unahitaji msanii wako atoke hapa aende akafanye labda tukio Nigeria, lakini mtu ambaye unamweka front abagain kwanza hiyo dili, anaweza akashindwa kuimaliza, anahitaji msaada. Wenzetu hawana huo muda, wana mtu ambaye akikaa tu mbele dili inaisha. Hata kubageni ujue na hawa watu wa media kuwapigia pigia, kuna majanja wao wanafika huko mnakukuzungumza nyinyi, sijui MTV sijui Trace, mtu ndo ana, yani ndo michongo yake.
Shughuli yake inakuwa ndio hiyo kwenda Trace, BET, MTV.
Ndio michongo yake. Hasa fikiria mwanangu D-Fighter.
Okay.
Wewe mfikiri D-Fighter anafanya mambo mangapi? D-Fighter huyo anaongea na watangazaji, D-Fighter anaongea na push digital, D-Fighter anaweza akabageni kwenye show, D-Fighter anaweza akaona pia akamwambia msanii vaa hivi. Yaani D-Fighter mmoja na kama kazi saba za wakulungwa. Kwa unaweza ukakuta anatokea sehemu ambayo hayupo lakini anatumia uzoefu. Wenzetu wana mtu so mbaya. Umeona kama Diamond Platnumz. Tale hahusiki na namna Diamond anavaa. Mfano ni huo. Tale hahusiki.
Kuna wana pale wapo wanahakikisha kwamba mwamba anatoka nini, anatokelezea, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mimi nadhani teams zijiandae.
Hapo umeongelea general au umeongelea kwa upande wa Joh Makini? Kwa sababu hata kwenye hip hop sijaona mtu, umeona umemtolea mfano Diamond, sijaona mtu wa hip hop ambaye anaweza kidogo labda hata akatolewa mfano labda naye fulani fulani azingatii hiki, fulani anazingatia hiki.
Akawa na team kama alionayo.
Kwenye upande wa hip hop huko sasa ambako ndo tulikuwa tunaongelea Joh Makini ambaye ana represent hip hop na ile ni sala hip hop. Kwenye upande wa hip hop msanii gani sasa ambaye unaona anawekeza kwenye kazi yake hiyo ya kusema kwamba anataka kupush, yani kwamba tuseme ilo collab labda la Joh Makini na Davido kama ulivyosema kwamba alijaenda, angelipata yeye labda angelipush.
AY kuna namna huwa akifanya collaborations za kimataifa unaifeel your energy. Kipindi kile ndo anatwanga twanga na kina Sean Kingston, kina Romeo, kina Miss Trinity, unaifeel your energy.
Kina Miss Trinity.
Sometimes ulikuwa unaona kina Miss Trinity kwenye interview zetu humu ndani. Si unanielewa?
Lakini AY naye pia ana mikwaju kafanya na watu wa Mbefele na hayajaondoka. Kwa mfano kama magoma alofanya na kina P Square yale. Watu wengi pia hawajuagi hata kama AY alishafanyaga ngoma na P Square.
Na kina J Martin bila kukunja goti.
Na kuna wote lilienda, lile lilienda.
Ile na J Martin ile iliondoka kuonja goti. Lakini dude ambalo amefanya na P Square vipi?
Asema kwenye uwiano unaonaje? Uwiano wa nyimbo za AY na wengine. Nyingi zimeenda za AY. Nyingi.
Za AY, kusema kweli za AY nyingi zimeenda.
Nyingi umefeel.
Joh Makini pia naye nyingi zimeenda. Hapo tunaongelea Kataleta ambao amefanya na Davido tu ndo labda imefail, lakini Perfect Combo noma kabisa, Don't Bother noma kabisa.
Don't bother.
Kuna nyingine?
Na ndo maana nikasema kwenye Kataleta timu ya Joe haikujiandaa vizuri.
Kwa ni only kwenye kwa juu mmoja.
Kwenye Kataleta, kwa sababu tukizungumzia Dombodha, nimesema kabisa nishawahi kwenda kwenye party moja hivi ya mpwa wangu, nikaona kitu kimeamka.
Birthday ya mkali wako
Yani ilikuwa noma kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani, alafu hiki kitu Rich ni kitu chepesi sana. Inawezekana pia watu wakafanya kwa mazoea kwamba ile dude liliondoka na ile liliondoka. Mimi nasema wakati tunaenda kwenye promotion, timu kunyuma inabidi ijiandae, tusifanye vitu kimazoea. Lolote linaweza likatokea. Surprise zipo. Yaani kama hivyo unavyosema, AY pia mwanangu, umeona dude lake, na inawezekana pia na mkubwa naye aliona, nishapiga hii miwa kibao wanangu washanielewa. Ngoja tuone tunafanyaje, na ngoma inakataa.
Lakini hata Davido mimi ninavyodhani mimi, Davido ambaye tunamuongelea hapa, hatumuongelei Davido huyu wa sasa hivi huyu. Unajua Davido yule wa miaka 8 iliyopita
Hakuwa mkubwa kama alivyo mkubwa sasa hivi.
hakuwa big hivyo, yani kusema kwamba ni yani ile kweli mzigo shindili. Yani sasa hivi tunavyoongelea project ya Davido na Joh Makini, kidogo tunamvalishia ule uDavido wa sasa hivi ule. Sijui unanielewa?
Issue Davido alitokea kwenye nchi ambayo
Unazungumza kwenye kipindi kile.
Kwa kipindi kile hakuwa mkubwa hivyo.
Unajua sawa, ngoja taratibu.
ila alitokea kwenye nchi ambayo muziki wao umeendelea, dunia inawajua.
Walikuwa hawajaendelea nao, walikuwa wanajitafuta kama sisi tu.
Ngoja
No.
Nigeria wametupiga bao miaka 6 fulani katikati hapo.
ngoja.
Kipindi walikuwa ndo miaka 8 hiyo ndo tunaongelea hiyo miaka 8 hiyo 9, miaka 8 9 10 hapo.
Lakini
Davido anakuja anafanya remix na kina Diamond, anafanya mangoma
Mi kwa namna nilivyokuwa naiona, ile hali, kwa sababu nilikuwa pia niko karibu sana na Joe. Davido alikuwa tayari ameshafika sehemu, kwa sababu tukizungumzia Diamond Platnumz mpya ni baada ya number 1. Yani Diamond Platnumz huyu, kwa sababu je, kila msanii kuna namna anakuwa.
Ambao ni na Davido. Oh yeah.
Diamond aliyekuja kukua na akaitisha Afrika ni baada ya kolabo yake na Davido.
Oh yeah.
Tuweni tu wa kweli. Tuweni tu wa kweli. Kabla ya hapo Diamond alikuwa na yeye unamwona ni mwana fulani hivi, unaweza kumwangalia Ommy Dimpoz na yeye ukaona fresh wako sawa. Lakini baada ya pale Diamond akazidi kukanyaga. Yaani kama alikuwa kawaacha watu, akazidi kuwaacha watu. Na Kataleta ilikuja miaka kadhaa mbele baada ya hili tukio.
miaka miwili mbele.
Miaka miwili. Kwa tayari hiyo nguvu ya ushawishi ya Davido ilikuwa imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana ndani ya miaka miwili. Kwa hiyo mimi bado ninazungumza kuhusiana na timu ya Joe. Nadhani wakati wanaenda katika ile project, timu yenyewe ilikuwa haikujiandaa vizuri, labda kutokana na ukubwa wa Davido na ushawishi wa Joe ambao alikuwa nao kipindi, kwa sababu unamjua Joh Makini wa hiyo miaka 8 nyuma pia. Nadhani inawezekana ilichangia kwa namna fulani vitu kutokwenda.
Na Joe pia naye verse lake lilinyooka. Sema sasa anapata picha moja, inawezekana Joe akawa alijitahidi kwa nafasi yake hadi watu wanajua kwamba Joe ana dude na Davido. Vipi kuhusu Chindoman?
Wakafanyaje umbo aksi? Hao.
Album lake si uliliona? Collab zake si uliziona kaka?
Mnataka tuongee ukweli au mnatakaje kuhusiana na ile album?
Ukweli.
Tuongee ukweli, Chindoman naye si ana
Tuongee ukweli.
Sasa ile album ili tuizungumzie vizuri, nadhani kama mngeni arrange, mimi ningemarrange Sama.
album.
Yaani mimi ningekuja na nyimbo kama zile za kwenye album ya Chindo, alafu wale watu ambao nyinyi mnaambiwa kawashirikisha wanazo zile ngoma.
Yaani kwamba
Ilikuwa ni kama, yani kwa kifupi, sema huwa hatupendi sana kuzungumza hivi vitu.
itabidi tuongee sasa.
Ilikuwa ni kama jambo fulani lile. Yaani ilikuwa ni kama bandua. Kama kuna ngoma zilihama sehemu zikaja pale kwa asilimia nyingi sana.
Yaani ni ngoma ambazo zilikuwa zishatoka.
Kwa sisi ambao tunajua hip hop of course.
Yaani kwamba alichokifanya ni kwamba alichukua verse
Yeah.
Marudio.
za washikaji ambazo washakuimbaga.
Ndio maana ukuona hata kuna mtu mmoja aliposti pale.
Kwa nini alitufanyia hivyo sasa kwa watu wote wale?
Umbox anajibu. Mimi nazungumza kwa ambacho nimekisikia kwenye album.
All right.
Na mkitaka nije na ushahidi, kuweni tu na roho ngumu.
Kesho tuje na ushahidi kakaangu.
Kwa kweli.
Ili tumalize hili jambo kwa sababu kwa what I know, mimi naonaga kabisa moja ya brothers ambao waliheshimisha hip hop kwa makolabo yao ni yale.
Kwa kweli eh. Maana
Uzuri kesho atakuwa na Fid Q pia. Kuna mkwaju mmoja kaimba na Fid, afu pia kuna masela kadhaa wa Mbefele wale. I don't remember if ni Snoop sijui ni nani.
Huyo huyo. Sasa mimi nikanajiuliza why haja support, kumbe ni kwa sababu mistari imekopiwa na kupaste.
Yeah.
No, too bad for the game. Sasa kesho uje na ushahidi.
Hizo zipo yani nyinyi tu.
Eh.
Yanazungumzika.
Kesho uje na ushahidi.
Yanazungumzika hayo.
AD alipita hapa akasema kwamba hana imani kama ile kweli ni collab zile, ni AI.
Alisema ni AI.
Mzee wa kazi alisema hivyo. Sasa na maana mkubwa naye ajui kabla kama hajawahi kuzisikia mkubwa zile.
Aya amesema tu alivyoziona tu akasema hapana.
Au na mimi niseme ni AI ili na mimi Oh, mkubwa alitokea hapo. Ni AI. Ni AI. Sijui na ushahidi. Da, I say. Yaani unajua bwana hivi vitu. Shida ni kwamba ulimwengu wetu sisi watu wa hip hop.
Watu wa hip hop.
Kuna mwamba fulani hivi unasikia mtu anasema unamjua Master Ace? Alafu unajiuliza Master Ace ni nani? Alafu ukija kwangu unaweza kutajia kama mikwaju 20 hivi ya Master Ace. Alafu na wewe unaanza kujilaumu, sasa kwa nini Master Ace simjui? Sijui unanielewa.
Oh yeah? Oh yeah.
Lakini kwenye dunia yetu sisi kuna wakali wetu. Umeona kama mtu kama Disaster Vina.
Of course.
Bora pia mnamjua. Lakini kuna mwamba anaitwa Dunga Mawe. Nginja Nginja, mnamjua Nginja Nginja?
Dunga mawe, si dunga mawe.
Nginja nginja yule aloimbwa na kwenye Komasa hapa.
Umeona kazi.
Dunga mawe si kuna dunga mawe ya Kontawa.
Dunga Mawe mwenyewe.
Dunga Mawe alikuja dakika 10 za maangamizi, namfahamu.
Asante, asante,
Mimi namfahamu.
Ah, okay.
asante. Sasa Dunga Mawe na kuna watu wengi sana ambao wao huwa wana utaratibu wao, zinatengenezwa mixtapes, zinatengenezwa album, alafu tunauziana wenyewe.
Alishatega dakika 10.
Ah.
Nisikilizeni niwaambieni kitu. Nisikilizeni niwaambieni kitu. Kila ambacho unachokiona especially kwenye mziki kuna siasa kubwa sana kwenye industry. Kuna siasa kubwa sana siasa, kwa sababu kila mtu anafanya biashara kwa ajili ya kunufaika.
Oh yeah.
Moja kati ya uimara na weakness za watu wa hip hop ni namna ambavyo wanayatafasiri mambo kama alivyosema Rayvanny juzi hapa. Alafu kitu kingine, watu wa hip hop, mimi nimewahi kusoma katika baadhi ya mambo ambayo watu walikuwa wanawaelezea wasanii ambao wana kawaida kufanya aina hii ya muziki. Wengi wanapokuwa maarufu au wanapokuwa mastaa, wakipata ile kutoka, wanakuwa wana ushawishi kwenye jamii.
Ile FM.
Wasanii wengi wa kuimba wakipata kutoka wanakuwa ni maarufu sana. Nasema hivyo kwa sababu gani? Umeona kama nguvu ambayo alikuwa nayo Tupac politically, labda mtu kama nguvu ambayo anayo Sugu pale Mbeya, wewe umeona Sugu alivyokuwa akienda kwenye makampeni yake na nini, Professor Jay, Mwana FA, Nikki wa Pili, ile ni ushawishi.
Ah, noma kabisa. Mwana FA, Nikki wa Pili.
Haina maana eti kwamba wale watu wana umaarufu kuwashinda wasanii wa kuimba. Lakini kuna wasanii wa kuimba wana umaarufu kuwashinda kina Nikki wa Pili, lakini hawawezi kusimama mbele za watu wakasema huyu ndo anakuwa kiongozi wenu na watu wakakubali, kwa sababu wale ni maarufu.
Hawana ushawishi.
Lakini kunishawishi sasa mimi nikubali kwamba hapa naondoka na Konde, kuna namna naanza kufikiria huyu mwanangu Konde ndo anaenda bungeni.
Alijitoa kwenye nani?
Na Konde alikubali, alisema
Nafikiri aliona sifai, yeye akatoka.
kule yani hivyo vitu jamani, hivyo mimi nawaambia mtakuja kuviona kuna siku. Kuna watu wana ushawishi na kuna watu wana umaarufu katika industry.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi ambao wanaofanya mziki wa hip hop wanao ushawishi. Ndio maana kuna maeneo mengi ya kimaamuzi huwaoni, kwa sababu ni ngumu kumreplace mtu mwenye ushawishi, lakini ni rahisi kumreplace mtu maarufu. Mi kutoa star kumweka star Ni kitu chepesi sana, lakini kumtoa mtu mwenye ushawishi, kutengeneza mtu awe na ushawishi ni process.
Ushawishi it's a given gift.
Yani ni kama gift, lakini umaarufu hata mwanangu wala na tuledo na tuledo kaondoka.
Maanisha Dogorema hapo.
Kuna wasanii ambao wana
Umaarufu na
Umaarufu
umaarufu na wana
kuna
na kuna ambao wana ushawishi kwenye jamii.
ushawishi.
ila kwenye ushawishi wa ambao ni wengi ni wasanii wa hip hop. Huku kwenye kuimba hamna msanii mwenye anaweza kana ushawishi.
Basi turahisishe kwa kusema hivi.
Inawezekana, lakini ni wachache
Nitajie wasanii watatu wa hip hop wenye ushawishi, afu nitajie na wasanii watatu wa hip hop wenye umaarufu.
kwenye hip hop. Msanii ambaye anasema sasa, sijui kwa nini wasanii wakiwa na ambao mimi huwa nawaona wana umaarufu kwenye rap baadaye wanabadilika wanaimba, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja.
Eti baadaye anabadilika wanaimba.
Sijui
Pesa sapampa.
unajua sometimes Richie, haya mambo hayajaanza leo, ni music industry ya South Africa tu inakaribia miaka 100 au imefika huko. So ni vitu virefu sana, vina historia. Kwa hiyo ukimwangalia kwa mfano mtu kama FA nimekutajia
Yeye huyo ni maarufu, ni ushawishi.
FA katika ni mtu mwenye ushawishi.
Tunaanza na watu wenye ushawishi, okay?
FA katika maisha yake yote, muulize hata wewe, nakwambia mimi kwa rekodi, hakuna hata mwaka mmoja FA ikawa msanii namba moja Tanzania. Hakuna hata mwaka huu.
Mmoja.
FA yani tushai kusimama tukasema umemuona FA. Hakuna hata mwaka huu. Mtu mwingine mwenye ushawishi, mchukulie mtu kama Roma. Pamoja na kila kitu ambacho ukichukua mwaka kwa mwaka, yani chukua mwaka kwa mwaka, utaona kuna wamba walikuwa maarufu kuliko yeye, lakini yupogo pale.
Ushawishi.
Prof, at least Prof kuna mwaka alishawahi kuwa namba moja. Prof, yani Prof yeah. Kipindi kile tunafanya hip hop watu wengi Prof au watatu naweza nikasema hivyo. Alafu
Kwa watatu hao ndo ambao wenye
Wenye ushawishi
wana ushawishi.
ushawishi. Mwana FA, Roma Mkatoliki
na prof.
Na Prof wako wengi
na Professor J. Wako watatu, sawa.
At least tumewambia watatu.
though hao ndio ambao mimi namuona
Tena ambao ni hao ni wenye ushawishi, ambao wana umaarufu.
hivi wazee.
Wasanii wa hip hop.
Hivi Billnass yupo kwanza kwenye chama au katoka?
Ani hip hop artist.
No, nataka tukubaliane sote ile andiko na Richi. Sasa una kalamu, tunakubaliana mwenetu kuna muda huwa anaachapaga.
Nenga by the way, yeye kwa mujibu wake alipokuja hapa alisema kwamba yeye ni anapiga hip hop kwenye midundo hiyo ya watu ambao wanaitaka, which is good.
Which ni sawa, ana rap, ana rap.
So ni msanii wa hip hop.
Same kwa jina lako. So
Ambaye ana umaarufu.
So Nenga wa kwanza.
Konenga na umaarufu.
Nenga na umaarufu.
Wa pili.
Wa pili
Mbona wanakuwa wachache? Natafuta mtu kama Nenga. Sema sasa namtafuta lakini namuona yuko mbali. Hivyo hivi mwenetu Biz Gang anaweza kakaa kweli, kwa sababu Biz Gang simuoni recently ndo kwenye huo utamaduni anapiga trap, ndo rap yenyewe hiyo.
Chinbiz yule ni trap.
So yupo naye ni maarufu.
Ni maarufu.
Okay,
Biz Gang kuna kipindi alikuwa mtu maarufu sana. Alikuwa mtu maarufu sana.
watatu.
Mtu ambaye ni hip hop, ngoja nifikirie, ananitoka.
Oh my.
Young Lunya.
Of course.
Mbona kinyonge sana?
No, ni mwanangu. Ni mwanangu, sijui atalichukuliaje hilo.
Eti.
Lunya ni maarufu.
Kwa
Lunya ana umaarufu. Unajua umeona watu kama kina Disaster Vina. Hana umaarufu kama wa Lunya.
Yeye ana ushawishi yule.
Lakini kawatafute watu, nenda kwenye vikao vyako vile vya suti Rich, waulize wanamsikiliza nani.
Ndio.
Utasikia disaster.
Ujue kule kuna vitu vya ajabu vinatokea kule.
Si ndio?
Unatajiwa watu wakina Dunga Mawe. Bosi unamsikiza Dunga Mawe bosi? Mtoto huyu ana akili. Sio, unanielewa? Ana ushawishi. Yaani wale jamaa wakina Disaster wanao uwezo wa kumfanya mkurugenzi wa masoko Benki Kuu akawasikiliza.
All right.
Si mnanielewa? Mnataka na tuseme wasanii wa kuimba maarufu.
Wasanii wa kuimba maarufu.
Ndio nikataka kuuliza kwani kuna wasanii wa kuimba ambao wana ushawishi wala hata kidogo na wajua tutajie.
Ni wengi. Lady JD Commando.
Yule ana ushawishi. All right.
Wa pili.
Wa pili.
Kimwacha Jide. Kuna muda sema sasa huyu wa pili namtaja, ila mnaweza mkachangia na nyinyi, nawapa hiyo room. Mwasiti kuna time nilikuwa nahisi City ana ushawishi.
Nitaka kukusaidia wewe.
Kuna time nilikuwa nahisi Mwasiti anao ushawishi.
Mwasiti ushawishi nao. Mimi naunga mkono hoja.
Yeah.
Watatu.
Watatu hapa katikati ni nani hapa? Watatu kwa sasa hivi hapana, sioni. Labda nikikumbuka. Kwa kweli sioni.
Kwa kwenye kuimba wenye ushawishi ni wawili tu.
Tena wa kike tu. Safi. I'm happy.
Sasa jamani, M80, 80.
Bila samahani.
Hatujasema wasanii wa kuimba wenye ushawishi wanaume, lakini na nyinyi nitajieni wasanii watatu wa kuimba wenye ushawishi Bongo.
Watatu wa kuimba, King Kiba na ushawishi, Diamond Platnumz, Konde Boy. Konde Boy ndo balaa. Yani ukitaka kujua ushawishi wao ni balaa, mposti tu atasema jamaa talent hamna huyu. Kitachotokea utaniambia.
Haya, sasa ngoja mimi nikwambie kitu. Umeshafuatilia nadhani ni Diamond Platnumz. Amewaambia watu wa nini wa subscribe nini nini, ni Instagram ni nini, kuna kile kitu pale kimetokea recently ile ambayo unaweza ukaenda ukamfuata mkulungu ukawa unalipia kwa mwezi.
Subscription inaitwa hiyo.
Umeona ile namba?
Subscription.
Ni watu wangapi?
Sasa subscription iliyopo ya digital ni kama vile ambavyo soko letu pia limekuwa gumu sasa hivi watu kwenda kulipia Apple Music ili asikilize ngoma ya Chin Bees. Yaani bongo hiyo ni ngumu. Yaani tunaolipia ni sisi. Ambao mimi naweza nikalipia nikasikiliza midundo kutoka chimbo la hip hop nikatoa zangu 7500 kwa mwezi afu barida tu, yani sioni noma wala nini. Kwa kwenye soko la bongo
Narudia pale pale. Mmeangalia ile namba ni watu wangapi?
mimi nimecheki,
Sio wengi, wachache.
Ni wachache.
lakini hiyo ni culture ya asilimia nyingi upande huo.
Ni wachache sana.
Yaani muziki wa East Africa ulivyo.
Kwa hiyo ina maana akakosa ushawishi.
Ngojeni.
Sasa kwenye zile namba ambazo wako nazo zile, hakuna ambaye mwingine anayo.
Ngojeni. Sawa, ngojeni.
Ndo yeye.
Hawa wanangu ambao ndo huwa hawatakagi mitandao, maana kuna watu, kuna mmoja sijui nani juzi kaja katuambia hapa mitandao haitaki kabisa.
Si Daredevil.
Ni Daredevil.
Sikia Green City.
Ngoja. Selementali mdogo kabisa katoka kule kwenu.
Hata Selementali pia.
Selementali achana na kina Nikki Mbishi. Alikuwa ni kijana ambaye sisi tunasema hapa wewe wenetu Mbeya, Sele kaachia album anasema nina nakala 1000, kesho kutwa napiga simu zimeisha.
Na alikuwa anauza kweli,
Sasa kwa maana yake au
Yaani manangu ni nini?
kweli kabisa.
wana watu ambao wanaweza kununua.
Yaani wana wale watu ambao ni physically
Sasa biashara ya Diamond, biashara ya Alikiba, biashara ya Konde Boy, biashara ya Marioo, biashara ya Rayvanny wanafanyia sana digital. That means kwamba sidhani kama Marioo au Konde Boy au Alikiba au Diamond sasa hivi waseme anatoa album sasa hivi haitopatikana kwenye digital platform yoyote, inauzwa. Aseme tu ana nakala milioni afu zisiishe siku mbili.
milioni nakala.
Milioni.
Sasa hapo ndo kiwanda kinakuwa. Hiyo challenge tuwape wenetu.
Sasa wale wao wanaamua kulisha watu wote.
Yaani sisi
Nilikuwa nafuatilia juzi kati wakati wameenda kuchangia kwenye harambee ambao wasanii walitoa milioni 10, wamenifelisha sana kusema za ukweli. Anyway, tuendelee na mambo mengine. Wasanii wanataja milioni 10 hivi magari yote walionao wanatuchangia milioni 10, wanazalilisha tasnia. Sasa Konde Boy kasema kwamba sio kwamba atashindwa kuachia albamu yake kwa sababu ya kampeni. Albamu yake lazima ataitoa kwa sababu yeye halishi wa Tanzania, na sio kwamba mataifa haya yote ya Afrika yote eti yapo kwenye kampeni. Sijui unaelewa.
Oh yeah.
Unapata feeling gani? Asilimia nyingi wanaouza kwanza hizo ngoma zao, sijui wanauza sijui kwa kupeana mikononi, sijui nitakutumia kwenye email. Soko lao kubwa wanalitegemea ndo la hapa hapa Bongo. It's hard to say this, lakini inabidi niseme. Yaani soko lao wanategemea hao Bongo wenzao.
Sema wana ushawishi ndaye.
Ushawishi wao upo hapa hapa. Ila hao wasanii ambao nimesema hao target yao ni mbele, anawaza Nigeria watapakua albamu yangu lini, huyu atafanyaje.
Worldwide.
Lakini hao ambao wanawasemaga wao sijui haitapatikana kwenye platform yoyote, ni cheki mwenyewe tumalizane, piga simu. Huyu ategemei kupokea simu ya mtu kutoka Nigeria, bwana albamu yako noma, I go die for this, I need this.
Unajua, no, of course.
Tegemeo hilo hamna.